الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. معشر المسلمين، الدعاء العبادة، الدعاء العبادة. وكان النبي صلى الله عليه وسلم يدعو الله جل وعلا فلم يترك الدعاء عليه الصلاة والسلام. وهكذا ديدنة الأنبياء من قبل، فبالدعاء قد نجى الله جل وعلا موسى عليه الصلاة والسلام من الغرق، وبالدعاء قد رزق الله جل وعلا زكريا يعقوب، وبالدعاء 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 إخوة الإسلام، فقد أعطى الله جل وعلا صحة وعافية أيوب. قال جل وعلا: وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين، فاستجبنا له فكشفنا ما به من ضر وآتيناه أهله ومثلهم معهم رحمة من عندنا وذكرى لأولي الألباب. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dua, kumwomba Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala ni ibada, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka ahadi ya kila anayemuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atajibu maombi yake, kama alivyoelezea katika Qur'an, waqala rabbukum ud'uni astajib lakum. Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala anasema ya kuwa niombeni nitajibu dua zenu. Ibada hii ya dua Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuiwacha, aliilazimu kila siku mpaka alipoondoka katika huu ulimwengu. Na hivyo hivyo manabii waliokuwa kabla yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walirudi wakamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mambo wanayoyataka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya Nabii Musa alayhi salatu wasalam kumuomba Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamhifadhi na akamnusuru, na wala Nabii Musa alayhi salatu wasalam hakuangamia, lakini aliangamia ni Firaun. Na kwa dua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpa Nabii Zakaria alayhi salatu wassalam, alimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala dua ampe mtoto, kama vile kawaida ya kila mwanadamu anatamani aweze kuwa na mtoto. Nabii Zakaria alayhi salatu wassalam akaendelea kuomba Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala dua baada ya yeye kuoa kwa ujana wake, akaendelea kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mpaka tayari utu uzima ishampata, nywele inaanza kutoka mvi, hajawacha kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapo ndipo inakuja majibu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kumbashiri Ya kuwa atazaa mtoto. Kawa anashangaa atazaa vipi na ilhali tayari umri umeshakwenda na mke wake pia vile vile tayari ni mtu mzima. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia kuwa hivi ndivyo Mwenyezi Mungu Jalla waala amekadiria, na wewe utazaa mtoto na huyo mtoto ataitwa Yahya, na kabla ya huyo Yahya hakuna yeyote ambaye aliyeitwa na hiyo jina. Kwa hiyo katika miaka yote amekuwa na subra, akamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala hakukata tamaa. Hivyo hivyo Nabii Ayub alayhi salatu wassalam alipatwa na mtihani ya ugonjwa, ikawa mwili ina vidonda, akamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mali yake ikawa pia vile vile amefilisika Nabii Ayub, watoto wake wamefariki, hali yake ikawa ni taaban, lakini akamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama vile Mwenyezi Mungu Jalla wa Ala alivyosema, wa Ayuba idh nada rabbah, na pale Ayub alipomuomba Mwenyezi Mungu, lam yad'u almalaika wala aljinni wala alins. Ayub alayhi salatu wassalam hakuomba malaika wala jini wala mwanadamu aina yoyote, bali Ayub alayhi salatu wassalam idh nada rabbah, alimuomba Mola wake. Maashara almuslimin, hii ibada ya dua ina miujiza mkubwa. Allah subhanahu wa ta'ala anasema fastajabna lahu, tukajibu dua yake na tukampa vile vitu ambavyo tulivyomnyang'anya, tukampa maradufu baada ya kumpa siha na afya. Baadhi ya watu tunapata mtu anapata na matatizo fulani, badala ya kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unapata mtu anaomba walii fulani, hata labda ni mtu ambaye amefariki, au anaenda kwa kaburi fulani, nipe kadhaa au niepushe na jambo fulani. Hii ni makosa, bali dua ni ibada ambayo haifai kufanywa ila kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuhimiza sisi tunapopatwa na matatizo turudi kwake. Bali ukitizama katika historia ambazo zinazopatikana katika Qur'an, utapata hata wasiokuwa Waislamu, Makuraish waliokuwa wakiabudu masanamu na wakitembea wakiwa katika bahari, wanaenda sehemu fulani, wamepanda vipandio vya baharini, bahari ikiwa imechafuka, wanamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa idha rakibu fil fulki da'u Allah mukhlisina lahu ad-din falamma najahum ila al-barri idha hum yushrikun. Hao washirikina pamoja na ushirikina wao, wakiwa katika vipandio vya bahari na bahari imechafuka, wanamuomba Mwenyezi Mungu peke yake, wala hawamshirikishi Mwenyezi Mungu na chochote, wala hawaiti wala hawaombi yale masanamu. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala akiwahifadhi na wakasalimika na yale majanga, wakafika nchi kavu, wanarudi tena wanamshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ikiwa washirikina walipokuwa na shida na mtihani, wanaona wanaenda kuangamia, wanamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, seuze wewe Muislamu, bali watakiwa umuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baadhi ya watu tutapata mtihani inampata, msukosuko inampata, anakaa na kushika tama na kuhuzunika na kusononeka. Wewe kuhuzunika na kusononeka haitabadilisha chochote. Badala ya kuhuzunika na kusononeka, tawadha, swali raka mbili, omba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Watukufu wa Islamu, hii ibada ya dua utapata wengi wetu tumepuuzia hii ibada mpaka inafikia hali mtu anaweza kamaliza siku hajamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anafurahi pale mja anapomuomba. Wewe ukimuomba Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anafurahi. Kwa hiyo tunapopatwa na mtihani, tunapopatwa na shida, una jambo lolote unataka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, omba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini tujue ya kuwa pale tunapomuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, uwe na yakini, uwe na imani, uwe na uhakika ya kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atajibu dua yangu, hata ikiwa itapita siku ngapi, miezi ngapi, miaka ngapi, lakini bado uwe na imani ya kuwa mimi nitaendelea kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi ya kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakubali dua ya mja maadamu mja hajakuwa malam yastajil, maadamu mja hajakuwa na haraka na kusema kuwa nimemuomba Mwenyezi Mungu na nimeomba Mwenyezi Mungu na sijajibiwa dua yangu. Haifai kwa Muislamu kusema jambo kama hili, bali wewe watakiwa uendelee kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huyu Nabii Zakaria zaidi ya miaka 30 anamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala dua, wala hajachoka. Kwa hiyo unapomuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuwa na imani ya kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakubali hii dua yangu, kwa sababu innahu ala kulli shay'in qadir, yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni muwezo wa kufanya kila kitu. Watukufu wa Islamu, usiwe unaomba dua na huku una shaka shaka. Baadhi ya watu utapata mtu anasema huyu mgonjwa wetu tumejaribu, tumempeleka katika hospitali mbalimbali, hajaweza kupata matibabu. Kisha unasikia mtu anasema hebu wacha tujaribu, wacha tujaribu tuombe dua, wacha tujaribu kuomba Mwenyezi Mungu. Bali wewe Muislamu unatakiwa umuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huku una uhakika, wala si masala ya kujaribu. Unamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kutarajia kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakubali dua yako. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah ala ihsani wa shukru lahu ala tawfiqihi wa imtinani, wa ashhadu an la ilaha illa Allah ta'dhiman li sha'ni, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu da'iya ila ridwani, sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd. Watukufu wa Islam, ni muhimu kwa Muislamu kuweza kufahamu na akishafahamu aweze kuweka katika matendo yake zile siku na wakati na sehemu ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezifadhilisha, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akatueleza ya kuwa ni sehemu au ni wakati au ni msimu ambayo Muislamu akiomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala dua yake haikataliwi. Tumia hiyo fursa kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Miongoni mwa zile nyakati ambayo Muislamu akimwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala dua yake inakubaliwa, imekuja katika Adab al-Mufrad ya Imam Bukhari rahimahullah, katika hadithi ya Abi Hurairah radhiallahu anhu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema thuluthi ya usiku, kila siku thuluthi ya usiku ya mwisho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anashuka mpaka mbingu ya ardhi na ananadi na kusema, ni nani mwenye shida, ni nani mwenye matatizo, ni nani mwenye msukosuko, amke aniombe ili nimpe. Una matatizo, amka wakati ambao watu wanalala, tawadha, Subhanahu wa Ta'ala. Utakapofanya hivyo, ujue ya kuwa umemwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika nyakati ambayo inakubaliwa dua. Na hivyo hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mtu anapokuwa katika safari akamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala dua, dua yake inakuwa ni mustajaba. Wewe uko katika safari, omba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala dua. Sawa tumie ndege au meli au boti au pikipiki au gari au baskili, maadamu uko katika safari muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani uko katika hali ambayo lao ikiwa utamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala dua, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakubali dua yako. Na hivyo hivyo miongoni mwa hali ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia kuwa dua inakubaliwa pale mtu anapokuwa katika sijida. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi anasema ile sehemu karibu ambayo Muislamu anakuwa karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Allah anakuwa karibu sana na mja ni pale anaposujudu. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema na akatuhimiza na akatusisitiza tuzidishe kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sajida, pale unaposujudu, sawa iwe ni swala ya faradhi au swala ya sunna, zidisha kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala dua. Ikhwati fillah, anasema mwanachuoni Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ya kuwa na ama hii ibada ya dua, lau mtu hasatan yule ambaye hafahamu lugha ya Kiarabu, lau ikiwa atamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na lugha ambayo anafahamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakubali dua yake. Usizuie kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala dua kwa kuwa labda waona ya kuwa haufahamu lugha ya Kiarabu, bali hata katika Kiswahili au katika lugha yako ambayo unaifahamu, muombe nayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na baadhi ya watu utapata hawamuombi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala dua ila wanapopatwa na shida, wanapopatwa na mtihani, ndio wanakumbuka Mwenyezi Mungu, wanamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bali wewe watakiwa katika hali ya aina yoyote umuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa una siha, una afya, hali yako ni nzuri, omba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hii neema ambayo Allah amekupa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuongezee na adumishe na ibariki. Kwani wangapi ambao walikuwa kama wewe na hali yao ikaja ikabadilika baada ya miaka kadhaa? Inabakia ni historia, mtu fulani alikuwa kadhaa, famili fulani ilikuwa ni kadhaa wakati fulani. Kwa hiyo miongoni mwa namna ya kuhifadhi ile neema ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupa ni wewe kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na pia unapopatwa na shida na mtihani, usikimbie kwengine, mkimbilie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Ikhwati fillah, ndugu zangu katika imani, baadhi ya watu tutawapata wanapomuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala dua, mara nyingi wanamuomba Mwenyezi Mungu khairi ya dunia peke yake. Bali Muislamu anatakiwa amuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala naam khairi ya dunia na ya dini pia vile vile na akhira, kwa sababu katika hii dunia sisi tuwapita na makao yetu ni akhira. Watukufu wa Islamu, tufahamu ya kuwa hii ibada ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala amejalia ya kuwa miongoni mwa vile vitu ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameijalia pale mzazi anapofariki na ikawa ana mtoto ama ana watoto, ndiyo jambo peke yake ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametueleza Ya kuwa fadhila yake mtu yoyote anaweza akafanya akiwa mahala popote, yani kwa mzazi wake, na hata akiwa katika hali aina yoyote, na hakuna anayeshindwa kumwombea mzazi wake dua, na hasatan yule mzazi ambaye tayari ameshafariki. Katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema mwanadamu akifariki mambo yake yote yanakatika ila mambo matatu, na miongoni mwa haya mambo au waladun salih yad'u lahu, au mtoto mwema yule ambaye atakayemwombea mzazi wake dua. Kwa hiyo pale kuna kujiombea sisi dua, lakini ni muhimu pia vile vile mtu hatakiwi kusahau kuwaombea wazazi wake dua. Baadhi ya watu tunapata mtu anakaa mpaka ikifika ile tarehe ambayo mzazi wake labda alifariki, anaenda kumuita ustadhi, hebu njoo nyumbani umuombee mzazi wangu dua. Wewe mtoto ndio watakiwa umuombee mzazi wako dua. Mtume swalla sallam anasema au waladun salih yad'u lahu, au mtoto mwema yule ambaye atakayemwombea yule mzazi. Kwa hiyo hii ibada ya dua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameijalia ya kuwa ndiyo ibada, yani ni miongoni mwa zile ibada tatu, lakini hasa hii ibada ya dua, maanake sadaqatun jaria, sio kila mmoja anaweza akatoa ila mwenye uwezo. Ilmun yuntafau bihi, elimu ambayo yenye manufaa haitolewi ila na waliosoma. Ama hii dua, hii ibada ya dua, kila mmoja anaweza, hata asiyesoma, hata asiyefahamu lugha ya Kiarabu anaweza akajiombea nafsi yake au akaombea wazazi wake. Ikhwati fillah, lakini tufahamu ya kuwa ikiwa kwa bahati mbaya ulikuwa na wazazi na walikuwa sio Waislamu na wakafariki, basi katika hali hiyo hauruhusiwi kuwaombea dua. Ikiwa ulikuwa una mzazi ama una wazazi, kwa bahati mbaya wakafariki bila wao kusilimu, hauwezi ukawaombea dua. Hii dua ya mtoto kwa wazazi ni kwa wale wazazi ambao wamefariki na ilhali wao ni Waislamu. Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam alikuwa akimwombea mzazi wake dua. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaja akamkataza Nabii Ibrahim, akamwambia usiombee mzazi wako dua kwa sababu hajafariki ilhali yeye ni Muislamu. Kwa hiyo ni neema kubwa Allah Subhanahu wa Ta'ala akikujalia wewe ni Muislamu na wazazi wako ni Waislamu, ni neema kubwa, atakiwa mshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kwa neema hiyo waombee hao wazazi wako waliyekuzaa, usiwasahau hata siku moja, bali ikiwezekana katika kila sala usiwasahau wazazi wako. Yaqulu jalla wa ala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.